Rigathi Gachagua alisema yeye anajua mahali vijana wanaotekwa nyara wanawekwa. Rigathi Gachagua ajitokeze masomaso aseme ni wapi wenye vijana wanaenda.
Hapo ni point.
Mbona kutoka Rigathi Gachagua atoke kwa serikali ndo hizi mambo za utekaji nyara zimekuja? Tunataka tujue Rigathi Gachagua alipokuwa dio pale Molo alikuwa akifanya nini? Mbona saa hii Rigathi Gachagua vijana wa Central wanapotea, na umesema unajua vizuri kabisa mahali wanawekwa, mbona usikuje uonyeshe mahali wanawekwa?
Mbona semi?
Tunakuambia Rigathi Gachagua, wewe ulishatoka kwa serikali na saa hii wewe sio chochote. Tunakuambia hivi, Rigathi Gachagua, lazima tunataka tujue, na mimi nasema Mheshimiwa Rais Ruto, tunataka Rigathi Gachagua aseme mahali vijana wanaenda.
Onge ng'ama yiero ga We Raila odhi e youth ne.
Hiyo hatutakubali, hatutakubali ati vijana sahihi, kwa sababu Rigathi Gachagua ana roho nyeusi kama vile Kimani Ichung'wah alikuwa anasema.
Ibiro law gochung'
Mimi naunga mkono Kimani Ichung'wah sana, na Kimani Ichung'wah anapoongea wanaona ni kama yeye ati ako na chuki na Rigathi Gachagua. Hakuna. Ukiangalia huu Natembeya ambaye yeye amejitokeza anataka kuwa rais, yeye ndo alikuwa kwa hiyo serikali, alikuwa kwa hiyo serikali.
Raila no
Ninakumbuka hii shamba kubwa hii shamba kubwa, watu wakikufa pale ndani. Tunataka pia Natembeya akuje ambie Wakenya, hii ni kitu ambaye hatutakubali saa hii, hata kama ni Mluya. Mimi siko kutetea Mluya, niko kusimama kwa ukweli. Hatutakubali hati hawa watu wawili washikane hapa hivi wanataka kuja kusema sijui nini. Mimi nasema hivi, kama Rigathi Gachagua alishindwa kwa sababu ya kiburi chake, kwa sababu ya ubaya wake, yeye aende afanye shughuli zake, akona biashara zake, aachane na serikali ifanye kazi. Vijana wa Kikuyu ndoto zao zimeuawa, tunaona wengine wamekufa, na nyinyi mnakuja kucheza. Hii si jambo la kuchezea bwana, hii si jambo la kuchezea. Hii ni kitu ambaye inafaa ifanywe uchunguzi, na mimi nasema DCI, mufanye kazi yenyu. Kama Rigathi Gachagua anahusika, atolewe uchi kama vile alitolewa wakati wa Uhuru Kenyatta, atolewe na suruali ya ndani, apelekwe DCI.
Hey, hawa.
Mimi nilisimama hapa nikasema Rigathi Gachagua anafaa akuwe home arrested, lakini Mheshimiwa Ruto, mbona hautaki kufanya hivyo? Mbona huyu mtu tu peke yake asumbue? Ametusumbua ile muda yote, angali bado anatusumbua. Tumesema hivi, Rigathi Gachagua atolewe na suruali ya ndani apelekwe DCI. Hatutaki mchezo bwana. Tunakuambia Rigathi Gachagua, umetuchosha bwana, umetuchosha ya kutosha.
Maliza, maliza.
Na sisi tunasema hivi, nilimuona alikuwa Western, alikuwa amepeleka laana na Mama Ngina huko.
Hey, hawa.
Wacha kutupelekea laana Rigathi Gachagua. Waluya hatutaki laana yako. Na nyinyi nasema kina Eugene Wamalwa ambaye nyinyi ndo mnatembea na Rigathi Gachagua, hiyo laana muipeleke kwingine, sio kwa watu wa mlima, sio kwa watu wa Western. Na nasema hivi, ile kitu yenye iko, Waluya wanapenda ugali na kuku, ndiposa hawawezi kuwa na uongozi, hawawezi.
Hey, hawa. Tumbo fast.
Waluya ni tumbo crack, Waluya ni tumbo crack, hawawezi. Wengine wanajifunga na nyororo ndio waweze kutrend. Nyinyi Waluya, acha niwaambie, mulishasomwa akili, na mimi nasema kutoka kipindi Waluya alipokufa ambaye ni Wamalwa kijana, Waluya wametawanyika kama mchwa, wananunuliwa kutu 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 kutu, kama vile Raila anasema mnatupiwa mahindi kutu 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 kutu. Waluya wanatupiwanga tu chakula, wakishapelekwa pale State House wanawekewa ugali na kuku, wanaanza kusema oh, mheshimiwa, tumekubali, tumekubali. Kwa hiyo mimi nasema hivi Waluya, hata hiyo rais hamtaiona, kwa sababu nyinyi hata mkuje hata muimbe Jacaranda hamtaiona, hamtaiona.
Malizia, malizia. Hey, hawa.
Huyu mwenye anaitwa Natembeya, hii ni wimbo tu, hii ni wimbo ya kila siku, ni ndombolo ya solo.
Na mko na nani sasa?
Sisi tunasema hivi, lazima ile kitu yenye iko, sisi tunasema lazima mwenye kuongozini apatiwe heshima yake, apatiwe heshima yake.
Yes.
Miaka 3 hizi miaka 2, wewe unataka kuniambia wewe umeingia uongozini, umeanza mara
Wewe ni Mluya mwenye uko na akili.
Malizia bwana.
unakimbizana na Gen Z, mara kanisa inarudisha pesa zako, mara unataka kusema.
Bwana, muache mchezo bwana. Sisi tunasema hivi, hii ni wakati ni kumalo, tunasonga mbele na Ruto.
Sawa, asante sana.